Bwana, tuko hapa na shabiki wa Yanga Chifu Kizenga hapa, tuzungumze la kimichezo. Wao wanasema gusa achia twende kwao, bado wanatamba nayo na wanakuja kweli. Bwana, mambo vipi?
E bwana fresh.
Mambo yanakwenda?
Kama unavyoona hivi ni mwendo wa kutabasamu tu. Si sio kama hao kutwa kununa utafikia wamenyeshwa panado vile.
Kuna watu wananuna,
Wewe uone hapa katika huu mji huu kuna watu wameshinda lakini sura kama melamba ndimu, wamenuna kwelikweli.
Wanakuambia washazoea, umepiga mara ngapi? Mara sita mfululizo.
Mara sita.
Kuna cha ajabu, haoni cha ajabu.
Cha ajabu kipo. Simba ni kama familia yenye laana. Ukiona familia baba na mama waelewani, hujua hata riski kuingia ndani ya nyumba ni ngumu sana.
Kwanza na baba, ukimaanisha nini hapa?
Ninachomaanisha mimi ni kwamba Mo ndo baba yao, Mangungu ndo mama yao. Mangungu si ndo mtu wa mwisho kwenye Simba, na hata kwenye familia kidogo ukiangalia mwanamama si ndo anakuwa na power, yeye ndo analea na kuzaa watoto. Kwa hiyo pale ilipo sasa hivi upande wa timu ya Mo hawaelewani na upande wa huko hawaelewani. Yaani sasa hivi imekuwa shaga la bagala. Kwa hiyo sisi ndo furaha yetu wanavyoteseka kama hivyo.
Kumbe wanayanga mnajua shida ilipo.
Sasa kilichokuwepo hapa sasa hivi ni nini?
Mnatumia umo umo.
Pale sisi tuna watu hao wawili tumewapandikiza kwenye timu yao.
Simba.
Simba hiyo hiyo Simba Sports Club.
Kwa hiyo mna watu wenu pale wawili?
Tena wako viongozi wako wawili, wachezaji wapo kama watano hivi. Mtaendelea kuteseka nyinyi mpaka dunia muione chungu. Yaani iko hivyo.
Bwana Yanga, kumbe mna watu wenu?
Na sikutajii hiyo, mtafutane kweli kweli. Umfukuto unaoendelea huu tutawafunga mara 30, sio mara 6 peke yake inavyoelekea sasa hivi.
Kumbe hizi 10 hizi tulikuwa tunaziona ni nyingi, ndo zinasogea, mshafika 6.
Sasa wewe mtu unafungwa, unatoka hapo eti oh, sisi tulikubaliana marefa atoke nje. Siku tatu mbele mbona siku tatu nyuma yake moja ongea maneno hayo. Msifanye kama mazwazwa nyinyi. Tafuteni viongozi vijana wenye maono.
Okay.
Achaneni nao wazee. Sawa?
Kumbe unatoa password, kuna viongozi
We, yani issue nyepesi. We hivi Mo, nikupe siri, Mo uone sasa hivi ana nywele nyeupe. Minywele imekuwa meupe, akisema pale mbele ya hadhara, unaweza ukasema yule sio muhindi, sio kutoka sio sema kutoka sio nchi gani ambao wale watu wa zamani sio misuncha karaboti. Huwezi kuongoza klabu kama hiyo, hata kukumbuka kwenda kujiweka vizuri huwezi. Mwangalie engineer, mwangalie GSM, muda wote wanatabasamu vizuri, watu wanakaa na muonekano wa kutosha. Yanga ni timu ambayo kuanzia viongozi wa ngazi ya juu, mashabiki, wanachama wote tuna furaha, tuna enjoy. Siri ya sisi kuwa pamoja hivi ni muunganiko na kuamua kitu kimoja. Tumeacha makundi, ndio maana mpaka sasa hivi sisi tunaendelea kusonga mbele.
Songa mbele.
Simba ina makundi na madalali.
Kuna makundi na madalali na wazee na nukua. Inaongozwa na wazee.
Madalali na wale wazee ndio shida pale inapoanzia. Wazee wakija pale wanataka chao waende kwenye upande wao wa pili, wale madalali nao kwa wachezaji nao wanataka vyao kila kwenye mishahara wakati hela. Sasa shida inapoanzia hapo. Mimi mmenisajili mshahara wangu milioni 15. Ina maana mimi kwa mwezi nichukue 10, nyewe mchukue 5. Sio kweli. Jasho navuja mimi, kumia naumia mimi. Mawinga hao huwezi kuwakuta Dar es Salaam Young Africans. Mchezaji kahitajika, mfano kama official mume player mzuri, ina maana anatoka engineer mwenyewe. Anakaa na kabineti yake, ile management ya Yanga. Jamani, mimi namfuata official mume, tukamshawishi aje kucheza kwenye timu yetu. Anaenda yeye kama president, anaongea naye uso kwa macho. Baada ya hapo anafikisha taarifa kwa wenzake, anaitwa GSM, bwana huyu mtu anataka kiasi hiki. Hakuna mtu mwingine wa pili wala wakati.
Bwana Chifu Kizenga, unamaanisha kuna ule usemi unasema kwenye familia yao kuna watoto wetu.
Yaani iko hivyo, kwenye ndoa zenu kuna watoto wetu na tutaendelea kupandikiza watoto mpaka mchanganyikiwe, kwa sababu naweza nikasema samahani kidogo kwa lugha nitakayotumia, wanawake zenu wanatupenda.
Okay.
Kwa
Yaani kwenye ndoa zao wanawake wao wanawapenda.
tena kupita kiasi. Pale kuna wachezaji wanacheza pale Simba, lakini mapenzi yao yote yako Dar es Salaam Young Africans. Mtu akiiona ile jezi ya green and yellow anachanganyikiwa, anaona da, muda wote mimi ningekuwa kule, sasa hivi ningekuwa far away.
Unadhani ni kwa nini?
Yanga naweza nikasema hii ni njia ya panda ya kwenda kwenye mafanikio. Mfano mdogo mpaka dakika hii hapa hii. Walikuja wachezaji wangapi katika timu yetu? Kina Fiston Mayele wameondoka hapa, kina Aziz Ki, kina Juma Shabani, Soda ya Bemba. Yaani Yanga kwanza imtegemei mtu katika maisha yetu, iko hivyo. Sisi kila mchezaji kwetu ana thamani yake, ana ubora wake.
Yes.
Leo sasa hivi tumekuja kuwashangaza watu. Amesajiliwa mtu kama Balakonte kwa mbwembwe za kutosha.
Yes.
Watu katika vichwa vyao mechi dhidi ya Simba Watu wote wameenda kwa waganga huko, wameenda kumloga Balakonte tu pale chini asikalike vizuri.
Mm.
Watu wakasema hamna hata shida.
Mm.
Tuna mtoto kutoka Mbeya huko, mpaka nasema Mbeya tena.
Mm. Andambwile.
Azizi Andambwile.
Eh.
Hamna mtu anayemtegemea. Hivi mnajua ile siri kwa nini anavaa namba 2 mgongoni ile?
Mm. Mhm.
Hatuwaambii mpaka tuchukue ubingwa mara 32.
Sawa, tuambie siri yake, kwa nini Andambwile anavaa jezi namba 2 na saizi anawaka?
Nasema hivi, yule sio Andambwile.
Mm. Ni nani sasa?
Mkae mkijua kabisa.
Eh.
Ile sura yake ukiangalia ukasema yule Andambwile.
Ehe.
Lakini yule
Wewe. Eh.
bwana kwa leo hatuwaambii.
Mm. Mm.
Baada ya Disemba 13 kuwapiga tena, tutawapa kodi ya pili mpaka mumtafute.
Mm. Ah. Kwa Disemba wamo tena. Mm.
Sasa wale mshikaji wangu sisi hivi tukiamsha hata saa 8 ya usiku.
Mm.
Wachezaji wenyewe hata tukipangua mimi, official, kina Godi Yanga wale.
Ha?
Tunacheza na Simba na tunazima na tunashinda.
Yaani Simba wa mashabiki au Simba ile?
Simba reality yenyewe.
Eh, na mnazima.
Alikamwe na leseni B ya ukocha.
Eh.
Kocha yetu anakuwa kamwe tu yule pale yule.
Mm.
Nasikia sasa natafuta kocha.
Mm.
Ali kasoma vizuri jamani. Hii kazi yake nyepesi tu, anaweza akaruhusu bwana we Kante, angalia huyo.
Mm. Mm. Mm.
Mbona rahisi jamani? Makocha wapo hapa Tanzania.
Mm.
Mnahangaika kusaka wapi?
Mm.
Njoo ni Yanga kutawazima watu, lakini sasa kocha tunawagea uwezo wa kuifunga Yanga hawezi.
Mm. Mm.
Timu nyingine atazifunga. Mtavumilia kwa hilo?
Mm.
Ila poleni sana.
Kwamba wakubali zitimie 10 afu
Yaani sisi hawa ili tuenjoy kwa amani kabisa.
Mm.
Bao 10 mara 10 nasoma siala, ukiona mwanaume kaweza kwenda mara 6.
Mm. Ndio.
Simuache mwanangu. Si unanielewa vizuri? Ukiona mwanaume kaweza kukamia mara 6.
Mm. Mara 6. Eh.
Sio mchezo. Ila siku zilisha kama sisi tumekamilika vizuri, tunakula kwa wakati, tunakula vitu vya asili.
Sasa mm. Mm.
Tutimize 10 kwanza. Tuhakikishe kwenye familia zenu huko tuna watoto watatu wanne hivi walokuwa wako vizuri, ndo watawafanya nyinyi hiyo timu yenu sasa ipate kiongozi bora ataisimamisha.
Mm. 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 Bwana, natamani kujua katika sajili zenu ambazo mmefanya msimu huu, unaiona sajili ipi imeshaanza kulipa kwa hizi mechi ambazo tayari mmekwisha kucheza?
Mi bwana, kusema ukweli wa Mwenyezi Mungu, sajili zote kwetu sisi zimelipa. Kwa sababu ukiangalia kila aliyesajiliwa msimu huu yuko vizuri.